Wa Mungu amekuwa akitufunza mambo, uchambuzi wa Biblia na hata unabii. Kuna baadhi ya mambo ambayo ametufunza hapa, maana Biblia inasema kwamba watakase kwa ile kweli, maana neno la Mungu ndilo kweli. Kwa hivyo ukweli hakika umeweza kunena katika sehemu hii, lakini huenda ikawa ya kwamba bado hujaweza kupokea ukweli. Na kusihi kwa mara nyingine umkaribishe Kristo katika maisha yako ili akuwezeshe kuelewa kweli. Si wakati wa kuangalia jirani yako, si wakati wa kuangalia mke wako, si wakati wa kuangalia familia yako. Usiangalie Pastor Benson, ni wewe peke yako uweze kufanya uamuzi ambao utaweza kufaa. Ni wewe peke yako uweze kumkaribisha Kristo katika maisha yako, maana wewe uliyepotea, wewe ndiye Kristo anatafuta. Mimi niliyepotea ndimi Kristo anatafuta, ili kwamba mbingu iweze kufurahia. Somaji, kwa hivyo huyu pepo basi, songa pale sasa 45 inasema vipi?
Nasema mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba.
Inasema mara huenda Wapendwa, hatari iko hapa sasa inapotamatisha. Kunayo hatari hapa sasa. Utakapokosa kumkaribisha Kristo katika maisha yako, kunayo hatari hapa ambayo inatokea. Mara hii sasa pepo huyo anarudi akiwa amejipanga vilivyo. Pepo huyo anarudi akiwa na mipango ya kukuangamiza wewe, maana Biblia inanena ikisema,
Inaendelea kusema akachukua pamoja naye pepo wengine saba,
anachukua pepo wengine saba
walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
Unajua huyu pepo ulimfukuza akiwa peke yake, na anaporudi akiwa na wengine saba ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alijua uliweza kumshinda, na anajua akirudi peke yake vile vile utaweza kumshinda, na hiyo basi anarudi akiwa na wenzake saba, ili kwamba aweze kuongeza nguvu zake maradufu, na anapokuja kwako wewe, lengo likawa kwamba kuangamize milele. Wapendwa, safari ya dunia hii si kupotea milele, bali tuweze kufanya nini? Kurithi ufalme wa Mungu. Natumai ya kwamba zaidi ya yote ambayo tunafanya katika dunia hii, iwe tunawajibika kazini, mambo yote ambayo tunafanya katika dunia hii, lengo langu na wewe ni kwamba tuweze kurithi ufalme wa Mungu. Natumai ya kwamba lengo lako ambalo unanisikia jioni, asubuhi ya leo, ni kwamba ukaweze kurithi ufalme wa Mungu. Natumai ya kwamba wewe ambao unanisikiza, ni wakati wako mwafaka ya kufanya uamuzi, uweze kupokea ukweli, hivyo basi uweze kurithi ufalme wa Mungu, ili kwamba tutakapokufa, ukufe ukiwa na tumaini ya ufufuo wa kwanza, ufufuo ulio na tumaini, na kwamba utaweza kuishi na Kristo milele hata milele. Natumai hilo ndilo lengo lako. Uende kawa basi umekuwa ukipuuza, uende kawa hujakuwa ukishika sheria ya Mungu kwa njia ambayo inafaa. Na kuita kwa mara nyingine asubuhi ya leo, mnisamehe kwa kusema jioni sana, na kusihi kwa mara nyingine asubuhi ya leo tuweze kufanya uamuzi katika maisha yetu, tuweze kufanya uamuzi katika maisha yetu ya kukaribisha Kristo katika maisha yetu ili aweze kutupigania. Maana unaposoma Ezekieli 33 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba Mungu hafurahi kufa kwake mtu mwovu, bali anahitaji kwamba akaweze kugairi njia zake mbovu. Mungu anakuita wewe ambaye kwa njia moja nyingine hujaweza kumfaa kwa njia ambayo inafaa, uweze kugairi njia zako mbovu ili ukaweze kumfuata. Mungu ananena akisema ya kwamba zamani zile ambazo haukuwa unajua, zamani zile ambazo hukuwa unajua ubatizo wa kweli, zamani zile ambazo hukuwa unajua sabato ya kweli, Mungu alijifanya ya kwamba haoni. Hivi sasa basi anakuita kusihi ya kwamba hatajifanya tena haoni, maana umeweza kusikia ukweli. Huenda kawa leo ndio siku yako ya mwisho kusikia mtumishi wa Mungu akinena. Huenda kawa leo ndio siku yako ya mwisho kuitwa mwito. Huenda kawa leo ndio siku yako ya mwisho kusikia sauti yangu. Mbona nakusihi usiseme kesho, nakusihi usiseme mwaka ujao, maana ni sasa hivi, wakati ni sasa wa kutubu dhambi zako ili ukaweze kupokelewa. Maana tulinena tukasema ya kwamba hukumu ya upelelezi inaendelea. Kristo anatuangalia maisha yetu, jinsi na namna ambavyo tunazidi kuishi katika dhambi, na hakika anashikwa na huzuni. Wapenda, ningependa kuwasihi ya kwamba tuweze kufanya uamuzi ambao utatuwezesha kurithi ufalme wa Mungu. Msomaji kitabu cha Petero wa pili, waraka wa pili wa Petero 2:21, waelekezi wa nyimbo mnapojipanga hapa. Waraka wa pili wa Petero 2 mstari wako wa 21.
Waraka wa pili wa Petro 2:21
Waraka wa pili wa Petero 2:21 inasema hivi: maana ingekuwa heri
nasema, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu.
kuliko kuijua Wapendwa, ingekuwa heri ungekosa, laiti ungekosa kujua ukweli, lakini hivi sasa tumeweza kunena ukweli. Mungu anasema laiti basi ungeweza kujua, lakini kwa sababu sasa umeweza kuelewa ukweli, basi anakusihi ufanye nini, mtumishi wa Mungu?
Inaendelea kusema wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu.
Naam.